Katika Amka na BBC asubuhi hii. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atangaza kumalizika kwa wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona, huku akilegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa hapo awali. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii na kulipa jina la National Shutdown ambao unaleta hofu kwa raia wa Uganda.
We can't accept that. Uganda is peaceful and it will continue to be peaceful.
Hatuwezi kukubali hili.
However, now to, as Ugandans, voice of the people.
Uganda ni taifa lenye amani. Hivi sio vitisho, bali ni kutoa onyo kwa wale wanataka kuvuruga amani.
Na wabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waiomba mahakama kuu ya kikatiba kusimamisha uchaguzi wa spika wa bunge la taifa uliopangwa kufanyika kesho Jumatano kwa madai ya kuenguliwa kwa baadhi ya majina ya wagombea.
Mimi sikuondosha candidature yangu, basi hatujui kama nini iliweza kupitikana. Basi bureau d'âge ile yenye inafanya kazi na pamoja na commission yao pekee ilifanya yake, basi kwa njia ya sheria ni mzuri zaidi.
Lakini kabla ya kuangazia taarifa zote kwa kina, nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kwa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Skola Kisanga. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameondoa baadhi ya vizuizi ikiwemo marufuku ya uuzaji pombe iliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Hata hivyo, fukwe zote za nchi hiyo zitafunguliwa tena na mikusanyiko midogo midogo ya kidini itaruhusiwa. Tangazo hilo linajiri wakati taifa hilo likipokea dozi milioni 1 ya chanjo dhidi ya korona kwa awamu ya kwanza. Aidha, taifa hilo la Afrika Kusini bado limeendelea kuwa taifa lililoathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya korona. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kuwa jumuiya ya Umoja wa Ulaya inaweza kufanya kazi kama mratibu kati ya Washington na Tehran ili kurejesha makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 iliyovurugika baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kujiondoa. Akizungumza na CNN, Mohammad Javad Zarif amesema kuwa kama mkuu wa tume anayesimamia maswala ya makubaliano ya nyuklia, mkuu wa sera za kigeni na usalama wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anaweza kuweka mpango ambao pande zote mbili zinaweza kufata. Hata hivyo, Iran imesema kuwa Marekani inaweza kujiunga tena na mpango huo mara tu baada ya vikwazo vilivyowekwa kuondolewa. Serikali ya Afrika Kusini imesema kuwa kumekuwa na idadi ya faru waliouawa wawindaji haramu imepungua kwa asilimia theluthi moja kutokana na vizuizi vilivyowekwa vya kupunguza maambukizi ya korona. Hata hivyo, waziri anayeshughulikia na masuala ya mazingira Afrika Kusini amesema kuwa karibu faru 394 waliuawa kwa ajili ya pembe zao nchini humo mwaka jana ikilinganishwa na wale 600 waliorekodiwa mnamo mwaka 2019. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hatua zilizochukuliwa za kuzuia maambukizi ya korona yamesaidia pakubwa katika kuokoa maisha faru nchini Afrika Kusini. Na rais wa Marekani Joe Biden ametishia kurudisha vikwazo vilivyoondolewa mwongo mmoja uliopita nchini Myanmar baada ya jeshi la taifa hilo kutoa madaraka. Jeshi la Myanmar liliwawekea kizuizi viongozi waliochaguliwa mwaka jana akiwemo Aung San Suu Kyi na viongozi wengine, huku akisema kwamba uchaguzi uliowapa ushindi uligubikwa na udanganyifu mkubwa. Hata hivyo, Bwana Biden ameongeza kuwa kusema taifa la Marekani litasimamia demokrasia popote pale, hata ikiwa inashambuliwa. Akizungumza na BBC, mshauri wa sheria katika idara ya haki za binadamu Linda Lakhdhir amesema kuwa na matumaini kwamba ulimwengu utalaani vikali mapinduzi hayo.
I think there is a strong call from many countries that are involved in Security Council meetings, a real shock that this has happened only 5 years after a civilian or quasi-civilian government took hold, only 5 years after a civilian or quasi-civilian government took hold.
Nadhani kuna wito mkubwa kutoka katika nchi nyingi ambazo zinahusika katika mikutano ya Baraza la Usalama. Ni jambo la kushangaza kwamba kitendo kama hiki kimetokea miaka mitano tu baada ya serikali iliyochaguliwa na raia kutoa madaraka. Kwa hivyo tunashinikiza na kuhimiza nchi zote kufanya kazi kwa pamoja na kuchukua msimamo wa pamoja kukemea kilichotokea Myanmar.
So we certainly are pushing and encouraging all countries to work together and take a united front to push back against what has happened in Myanmar.
Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania matangazo yanasikika kupitia Radio Free Africa pamoja na Radio One. Unaweza kusikiliza Amka na BBC kwenye internet bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook andika bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga.
Taifa la Afrika Kusini limepokea dozi milioni 1 za chanjo ya COVID-19 huku rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa akisema wanafanya kila juhudi ili kupata chanjo za kutosha zaidi kwa watu wengi waweze kupata. Afrika Kusini imeendelea kuwa ndio taifa lililoathirika zaidi na virusi vya COVID-19 barani Afrika, kukiwa na idadi ya vifo vya zaidi ya watu 40,000. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Rais Ramaphosa amesema serikali yake itahakikisha inafanya juhudi za kupata chanjo za kutosha ili kupambana na COVID-19. Rais Ramaphosa alikuwa akilihutubia taifa muda mfupi baada ya kupokea mzigo wa kwanza wa dozi za chanjo milioni 1 za Oxford AstraZeneca ambazo zimetengenezwa nchini India. Katika hotuba yake kupitia runinga, rais amesisitiza kuwa nchi yake imeingia katika sura mpya ya mapambano yake dhidi ya virusi vya korona, na wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19 lililokuwa na kasi kubwa limepita kwa sasa. Dozi milioni 1 zitatolewa kwa wafanyakazi wa huduma ya afya, ingawa bado hakuna tarehe iliyopangwa ya kuanza zoezi la utoaji wa chanjo hiyo. Idadi ya wafanyakazi wa sekta ya afya ni kubwa kuliko chanjo zilizopo. Nchi hiyo inasema imekubaliana kupatikana dozi zaidi ya milioni 50 na lengo ni kuwachanja watu milioni 40, ikiwa ni theluthi mbili ya idadi ya watu wa taifa hilo kwa mwaka huu. Wakati huo huo, Rais Ramaphosa amepunguza baadhi ya vizuizi vilivyowekwa kutokana na wimbi la pili la maambukizo ya coronavirus, ikiwemo kuondoa marufuku ya uuzaji wa pombe, na sasa pombe itauzwa kwa siku 4 kwa wiki. Fukwe zitafunguliwa tena na mikusanyiko midogo ya kidini itaruhusiwa. Zaidi ya watu milioni 1.4 wameambukizwa virusi tangu janga hili kuanza na zaidi ya watu 44,164 wamefariki dunia mpaka sasa.
Naam, ni taarifa yake Esther Luambano. Jeshi la polisi nchini Uganda limeonya watu wanaosambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakitishia wananchi ni kuleta hofu kwa raia wa Uganda. Ujumbe huo ulianza kusambazwa mwishoni mwa juma wakitaka watu wasalie majumbani kwa siku 3, ujumbe ambao waliuita National Shutdown. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kwa siku kadhaa kumekuwa na taarifa za vitisho katika mitandao ya kijamii nchini Uganda. Ujumbe huo unaonya wananchi kuanzia tarehe 3 Februari siku ya Jumatano hadi tarehe 7 wasalie majumbani mwao bila kufanya kitu chochote, na wafanyakazi wa serikali na biashara binafsi kusalia nyumbani, walioiita National Shutdown. Akizungumza na waandishi habari makao makuu ya jeshi la polisi mjini Kampala, naibu wa jeshi la polisi nchini IGP Meja Jenerali Paul Lokech ametoa onyo kwa watu aidha makundi yanayosambaza vitisho hivyo kuacha mara moja kuwatisha wananchi, watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We are not taking some of these threats lightly. We as members of the security forces will ensure that the population is not thrown into panic as they think.
Hatuwezi kuchukulia baadhi ya vitisho hivyo kirahisi. Sisi vikosi vya usalama tunahakikisha wananchi wasipate hofu kutokana na vitisho hivyo.
We have a very robust force, a very agile team.
Tuna vikosi imara vya ulinzi kuwalinda wananchi. Watu wanaofikiria kuwa wanaweza kuleta vurugu kwa serikali wanafanya makosa makubwa.
We are a very resilient force. People who think are making the biggest mistake.
Video za sauti zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii, lakini Meja Jenerali Lokech amewatoa hofu wananchi na kuwataka kwenda kazini na kufanya kazi zao bila hofu. Jeshi la polisi lipo tayari kukabiliana na watu wowote wanaotaka kuvuruga amani nchini.
We can't accept that. Uganda is peaceful and it will continue to be peaceful.
Hatuwezi kukubali hili.
However, whoever breaks the law, it is within our constitutional mandate to deal with it decisively.
Uganda ni taifa lenye amani na litaendelea kuwa taifa la amani, na Kampala ni ya amani.
These are not threats, but this is just a warning to those who would like to cause anarchy.
Isipokuwa ni wajibu wetu kumwajibisha yeyote anayevunja sheria kufuatana na katiba.
We need now to, as Ugandans, accept the voice of the people, because the people of Uganda have spoken, and they have spoken through the ballot box.
Hivi sio vitisho, bali ni kutoa onyo kwa wale wanataka kuvuruga amani. Tunatakiwa sasa kama raia wa Uganda kukubali sauti ya wananchi, kwa sababu raia wa Uganda wamezungumza kwa kupiga kura.
If you disagree, then the only option you have at hand is to go to the courts of law.
Kama hukubaliani na matokeo hayo, nenda mahakamani.
The only option you have at hand is to go to the courts of law.
Vitisho hivi vinakuja wakati taifa lina mgawanyiko wa kisiasa tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu, baada ya Rais Museveni kutangazwa na tume ya uchaguzi kuwa mshindi kuongoza muhula wa 6. Ikiwa jana kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine aliwasilisha kesi mahakama ya juu kupinga ushindi wa Rais Museveni. Kumekuwa na msukumo toka kwa baadhi ya viongozi wa dini wakiomba Rais Museveni kufanya maridhiano na viongozi wa upinzani kwa maendeleo ya taifa.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Nchini DRC ni kwamba baada ya kutimuliwa kwa spika bunge la taifa hilo Jeanine Mabunda takriban miezi miwili iliyopita, hatimaye kampeni za kumchagua spika mpya wa bunge la taifa hilo limeanza. Lakini baadhi ya wabunge kutoka upande wa rais wa zamani Joseph Kabila na wale wanaomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi wameomba mahakama kuu ya kikatiba kusimamisha uchaguzi huo kwa kuwa baadhi ya wagombea majina yao yameinguliwa katika mchakato huo. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Hapa ni kwenye makao ya bunge la taifa la DRC. Bendera ya vyama vya kisiasa, picha za wagombea zimepeperushwa pamoja na mziki. Hapa kampeni imeanza kabla uchaguzi wa viongozi mpya wa bunge ufanyike kesho. Kwa sasa mgombea spika wa bunge ni mmoja, ni mwanabunge Mboso Nkodia ambaye alipewa uongozi wa bunge baada ya kutimuliwa kwa spika wa bunge Disemba mwaka jana. Mbunge Mboso Nkodia alikuwa pia mwanamemba wa muungano wa vyama vilivyomsapoti rais mstaafu Joseph Kabila, lakini kwa sasa aliamua kujitenga na chama cha Kabila na kujiunga na Rais Felix Tshisekedi. Kwenye kiti cha spika naibu kuna pia mgombea mmoja. Baadhi ya wanabunge wengi ambao walijitokeza kama wagombea walishtuka kuona ofisi aliyoandaa uchaguzi huu yamekataa ugombea wao kwa tuhuma ya kwamba hawakupata ruhusa ya vyama vyao kama sheria ya bunge nasema. Lakini kwa mujibu wa mbunge Gracie Irachan ambaye alikuwa akiwakilisha jina lake kama spika naibu, Korti Kuu ya Katiba iliamua kuhusu swali hilo na kupatia kila mbunge haki ya kugombea bila kujali na chama chake kulingana na mgawanyiko ulioingia kati ya vyama vya kisiasa baada ya Rais Tshisekedi kuunda muungano mpya wa kisiasa ambao ulikubali kuchanganya wanasiasa waliojitenga na Kabila na wanachama chake. Kwa mujibu wa Gracie Irachan, uchaguzi huu usisitishwe kwanza ili swali hilo litataliwe tena na Korti Kuu ya Katiba.
Mimi sikuondosha kandidatire yangu, basi hatujui kama nini iliweza kupitikana. Basi bureau d'age ile yenye inafanya kazi na pamoja na commission yao pekee ilifanya yake, basi tutasema namna gani tunatafuta kuingiza namna kunungunika hivi wapime kurejea kuona tena mara nyingine panga. Kama tunapenda tuweze kujenga hii nchi, tunaweza tuendelee na watu sherti kuweza kushika mambo yote yanapopitia kwa njia ya sheria ni mzuri zaidi, kwa sababu yao itasaidia kuweza kujenga nchi na kuweza kuenda pamoja.
Kwa mujibu wa kalenda uchaguzi aliyochapishwa na viongozi wa muda wa bunge, ni kesho ndio viongozi saba wa bunge watajulikana baada ya wanabunge kupiga kura. Spika huyu wa muda ambaye ameandaa pia uchaguzi huu akithibitishwa kesho baada ya wanabunge kupiga kura, basi Rais Tshisekedi atachukua rasmi utawala wa bunge kabla ya kuteuliwa kwa waziri mpya baada ya kutimuliwa wiki jana kwa waziri mkuu na timu yake yote.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa, ambayo sasa inatupeleka viwanjani. Kulia kwangu hapa studioni tayari amefika Umar. Hiyo jezi ya timu gani hiyo?
Unaitwa nyoka wa majani makubwa, International Milani.
Oh, Inter Milan. Basi twenzetu.
Aya, wana shukrani. Naam, na moja kwa moja nianze na taarifa kutoka pale kwenye klabu ya Liverpool ambako meneja wa klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp anasema mchezaji wake Joel Matip ataukosa msimu mzima uliobakia kutokana na majeraha ya kifundo cha mguu ambayo aliyapata kwenye mechi dhidi ya timu ya Spurs ambako ilipigwa wiki iliyopita na Spurs waliweza kuchapwa goli 3-1. Kuumia kwa Matip anajiunga na Virgil van Dijk pamoja na Joe Gomez ambao wote ni walinzi wa Liverpool ambao pia wote hao ni majeruhi. Lakini baada ya jana kuwa dirisha linafungwa, Liverpool walifanya usajili wa kuweza kuwasajili walinzi wawili kuweza kuwa mbadala wa Joel Matip, Virgil van Dijk pamoja na Joe Gomez. Walimsajili Ben Davies kwa mkataba, lakini wakimsajili Ozan Kabak kutoka kule nchini Ujerumani, kutoka kwenye klabu ya Schalke kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu, lakini kuna sehemu ya kuweza kumuongezea mkataba wake kwa maana ya kumsajili moja kwa moja kwa dau la paundi milioni 18. Lakini hapo jana pia nyota wengine waliondoka kwenye vilabu vyao ikiwa ni siku ya mwisho ya usajili, ambako nyota wa Arsenal Nelson alikwenda zake kwenye klabu ya West Bromwich Albion, Joe Willock pia kutoka Arsenal akienda zake Newcastle United, Takumi Minamino akitoka Liverpool akielekea Southampton, wakati mshambuliaji Josh King akitoka FC Bournemouth na kwenda Everton. Shkodran Mustafi Arsenal akamuondosha na kujiunga na klabu ya Schalke bila malipo yoyote, wakati goalkeeper wa Spurs Paul Gazzaniga akielekea kule Elche nchini Hispania kwa mkopo. Jesé Rodriguez akatoka PSG na kwenda La Palmas, wakati Sami Khedira akitoka Juventus au La Vecchia Signora na Klabu ya Hertha Berlin. Lakini Cenk Tosun akitoka Everton na kwenda Besiktas, na nyota wengine wengi walihama hapo jana kwenda kwenye timu zingine baada ya dirisha kufungwa la usajili kwa mwezi wa kwanza. Lakini nikujuze kwamba leo kutakuwa kuna michezo minne ya ligi kuu ya pale nchini England ambako Sheffield United watakuwa wanawalika West Bromwich Albion na Wolverhampton Wanderers chini ya Nuno Espirito Santo watakuwa wanawalika Arsenal ya Unai ya Arteta. Lakini Manchester United watakuwa wanacheza na Southampton na kutakuwa kuna mechi kati ya Newcastle na Crystal Palace. Lakini kwenye mikuno ya vikapu, mechi ambazo zimekwisha kumalizika, Atlanta Hawks alikuwa anacheza na LA Lakers ambako LA Lakers wameshinda kwa vikapu 107. Kwa heri kwa sasa.
Hii tabia umeanza lini?
Tabia ya shule hiyo.
Asante.